Mahali pa kuhani atasimama kuhani, na mahali pa kuwa mtendaji wa serikali ya nchi utatumika wewe. Hamja mkisimama kwenye majukwaa, kwa mfano kama mkiitwa na wa viongozi wa dini, watu wa serikali, mnajinadi kweli kana kwamba mna uwezo wa kuwasikiliza hao watu wakija. Nimekumbana na uzuio mkubwa mno. Unapopewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya kiongozi kwenye nchi hii, yaani kuna mazuio makubwa. Taifa linapata hasara kwa sababu ya huo, yani huo uongo unaoonekana unaongelewa kwenye majukwaa, wakati kwenye utekelezaji mmekuwa watu wengine. Yaani mnajiweka kwenye majukwaa, mko karibu sana viongozi wa dini, lakini mkiingia kwenye maofisi yenu hamna ushirikiano, hamna ushirikiano. Sasa kama nimepewa ujumbe wa mtu binafsi, nawezaje kumwambia mtu mwingine ujumbe mtu binafsi? Hayo mazuio mmeweka wenyewe, mmejizuia wenyewe. Sasa kama unajizuia wewe mwenyewe usipate taarifa za kwako binafsi zinazotoka kwa Mungu, wewe unafikiri kinachotokea nini? Utapigwa, utaangamizwa, hakuna, hutapata msaada wote. Kwa nini? Mageti mmeweka wenyewe, mmeweka mageti wenyewe. Viongozi wa serikali mmeweka mageti wenyewe kwenye maofisi yenu kule. Huku mkiitwa na viongozi wa dini, mkija mkifika, mnajifanya wanyenyekevu, mnajifanya oh, kama kuna jambo lote mtupe taarifa na nini. Tunapewa na Mungu mambo ya wahusuo nyinyi viongozi wa serikali, lakini hamtoi ushirikiano, hamtoi ushirikiano, na ndio kuangamia, kwa sababu mnafikiri huo uongozi, mnafikiri kana kwamba ni kuwa kama miungu. Huo uongozi yani ni sawa na mwendesha gari, sawa na mwendesha gari tu huo uongozi huo. Kwa hiyo msipojirekebisha mkawa na mlango wa kuwasikiliza viongozi wa dini, kuwasikiliza kwa ubina, yani kwa unafasi mzuri, haiwezekani. Na acheni kuwakubagua. Kama mnasikiliza watu wa upande fulani tu, wengine mnawabagua, mtaangamia. Nawaambia mtaangamia, kwa sababu Mungu hapangiwa kumtumia. Mungu hapangiwa kumtumia, hapangiwi. Unapewa ujumbe wa mtu yuko serikalini, huna maunganisho ya ndugu ya jamaa ya nani wa kufika kule, lakini Bwana anasema mpelekee. Unakuta mizuio mikubwa, sio wa kusema hapa. Ujumbe wa mtu wa taharuki unaifanya taifa litaharuki kwa sababu ya ujumbe wako. Sio mpango wa Mungu. Mungu ni Mungu wa hekima na maarifa. Mnaziharibu nyinyi viongozi wa serikali hekima zinazotoka kwa Mungu, mnaziharibu. Kuna ujumbe mwingine ni nyeti wa siri, aupate muhusika tu peke yake. Nabii Isaya, Biblia inasema alipewa ujumbe ampelekee mfalme, tengeneza mambo nyumbani mwako. Alikuwa ni Hezekia, kwa maana utakufa. Umeona hicho kitu? Nabii Isaya anaambiwa na Bwana, mpelekee mfalme Hezekia ujumbe huu, atengeneze mambo ya nyumba yake, maana ugonjwa alio nao anaenda kufa. Sio taarifa za wale wasaidizi wako, hata ungekuwa waziri mkuu, hata ungekuwa nani, ni taarifa ya wewe mwenyewe unaohusika. Utengeneze.
Ni taarifa ya public hiyo? Ni taarifa ya nchi nzima wasikie? Lakini mmeweka mageti, mmeweka mazuio kule, hatupati maunganisho. Tunazunguka mpaka kule kwa kina Mlasimba yule pale Dodoma pale, wanahangaika, wanateuliwa na makanisa, wanateuliwa wawe wawaunganishe kuna viongozi, lakini mlango hakuna, hamna mlango, mmezuia. Mnajizuia nyinyi wenyewe, mnajizuia. Unapozuia kuhani asikufikie, unazuia habari njema, na ukizuia habari njema, yani kifo ni cha lazima. Sasa angalia huyu mtu Hezekia alipopewa taarifa na nabii Isaya kuwa atengeneze mambo ya nyumba yake, akaingia kwenye maombi. Biblia inasema alipoupata ule ujumbe akaingia kwenye maombi, akageuza taarifa ikawa maombi ya kumlilia Mungu. Akasikia Mungu maombi yake peke yake, yule yule aliyotumiwa, yule yule nabii Isaya akaambiwa, nimesikia maombi yake, kamwambie hata kufa, nitamuongezea miaka 15. Umeona hiyo? Umeona hicho? Sasa hapa kwenye nchi ya Tanzania kumekuwa na uongo. Mkisimama kwenye majukwaa mnatuonyesha sisi tuna milango ya kuwafikia, lakini tukija kwenye maofisi yenu milango haipo, mmefunga. Mnataka ujumbe wa asili tuwaambie wale wasaidizi wenu, na hata wakiambiwa hawawafikishi. Hali iko vibaya, na kama serikali haitakuwa na connection ya makuhani waliowekwa na Mungu hapa dunia. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu sio mchanganyikiwa. Taarifa zake Mungu hawezi kumpa kiongozi wa serikali, sijui waziri, si katibu, si naibu, si lai, hapewi. Hupewi, si spika, hapewi. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ana watumishi wake aliyewachagua yeye, ndio anawapa. Asiyemchagua hapewi. Hatuombagi tupewe ujumbe na Bwana, tunapewa kama Mungu alivyotuchagua. Na wakumbusha kitu kimoja, 2021 mwezi wa pili, na barua ninayo, nilipewa ujumbe nipeleke Chamwino Ikulu kwa aliyekuwa rais wa kipindi hicho, nimwambie aingie kwenye maombi ya siku 3 ya toba, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Akikubali amepona, akikataa amekufa. Nilikaa siku 8 Dodoma pale. Siku 8 nilikaa pale. Sina cha lakini Mungu aliniweka. Nilikaa pale Kisasa pale kwa mwalimu mmoja anaitwa Maruma. Yule mwalimu anasali kanisa la Efata Kisasa pale, liko barabarani tu. Unapoenda Chamwino liko barabarani ile kanisa. Kuna mzee anaitwa Maruma, mumuulize hata mwende pale. TBC Dodoma hii taarifa wanayo. Nilituma kwa aliyekuwa rais nipeleke ujumbe huo ili asife, aingie kwenye maombi ya toba siku 3. Nilituma na nilipeleka, na alikuwepo na alipokea, alibadilisha ule ujumbe. Tuko naye, tuko naye. Mungu huwezi kumpangia. Mungu huwezi kumpangia. Kwa hiyo Mungu anatoa taarifa kwa watumishi wake, wale aliowachagua yeye ndo anawapa taarifa. Mpelekee huyu, nenda kamwambie kama hivi leo, kama hivi ninavyoongea hivi, yaani ndivyo ilivyo. Na Mungu ndivyo alivyo. Mungu hapangiwi, huwezi kumpangia Mungu, hapangiwi. Mungu sio baba yako, Mungu sio mjomba, sio binamu yako. Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu wa kutisha.
Mungu sio dini na madhehebu. Mungu sio sanamu. Mungu sio ibada hizo zinazofanyika za uongo na maigizo. Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Ni Mungu akisema amesema. Akisema amesema. Yaani hafananishwi na chochote. Upinge, ujifanye sio wa dini yako, Mungu akisema amesema. Uovu upo, mabaya yapo, lakini taarifa mnazizuia. Uongozi wa nchi mnazuia viongozi, mnazuia nyinyi wenyewe kupata taarifa. Kwa ni juu yenu, kama mtaamua kufungua milango, taarifa zifike kwa muhusika, atapona. Hazijafika ataangamia tu, lazima. Yaani lazima ataangamia tu, ni lazima, hakuna mabadiliko. Yaani Mungu ndivyo alivyo. Na wewe sijui uko karibu naye, si uko hivi, sijui unapata taarifa, wengine wanasema tunaogopa, si unaogopa kumpa mtu taarifa za mabaya yake. Mbona Nabii Isaya hakuogopa? Tena alikuwa mfalme, mbona hakuogopa? Alimwambia, mbona yule mfalme akafanyia kazi? Yona mbona hakuogopa kwenda kuwaambia watu wa Ninawi? Mbona aliwaambia wakageuka wakapona? Tuache uongo, tuache maigizo. Kwa hizo ndo taarifa ambazo naweka wazi. Kanisa lisimame kwenye eneo lake, lakini na uongozi wa nchi usimame kwenye eneo lake. Viongozi na uongozi, viongozi wenyewe wasimame kwenye eneo. Wekeni milango ya kukutana na watumishi wa Mungu ya ukweli, isiyo ya udanganyifu, isiyo ya uongo. Wekeni milango hiyo iwe wazi, wawafikie, wawaonye, wawakemee, wawaambie makosa na dhambi zenu, mpate kubadilisha mwenendo wenu. La sivyo mkajiona mko salama, tutashuhudia mambo ambayo hayakuwa kawaida hapa kwenye nchi hii, tutashuhudia. Na nawashauri na nyinyi mnaojifanya jambo lolote ndio kwenye nchi hii, mnajifanya mmeliweka kwenye mfumo wa maandamano. Maandamano sio suluhu ya nchi hii. Nchi hii sio ya maandamano. Na wakataza. Nchi ya Tanzania sio ya maandamano. Wengine wameanza kuongelea habari ya maandamano ya Kenya. Kwa sababu maandamano yanaingiza wenye nia na wasio na nia. Na wanaofanya uharibifu sio waliokusudia yale maandamano, ni walio kinyume na yale maandamano. Kwa kama mnajifanya hamjajifunza hapo, nawaambia maandamano sio mpango wa mabadiliko ya Tanzania. Tanzania inahitaji maombi, inahitaji toba, haihitaji maandamano. Na wakataza kabisa, acheni hayo maandamano, yaacheni, weka pembeni. Kaeni na viongozi wa dini, viongozi wale wenye neno, muwaulize nchi hii aliyeiumba anataka nini? Mbona watu wa Wafilisti wale waliuliza? Waliolichukua sanduku la agano, mbona waliuliza? Tumekosea, ndio sawa, sasa tufanyeje? Tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Wakaambiwa watengeneze dhahabu sawasawa na mashe wao ya ile miji iwe kama sadaka ya dhambi, alafu atengeneze na chombo kipya lipakizwe gari na ng'ombe, asisukume mtu, lirudi lilikotoka. Ndio usalama wao. Wakafuata maelekezo. Nyinyi leo mnajichukulia tu maamuzi, Tunaandamana, watu wa mikoa yote waende Dar es Salaam. Huo ni uasi, huo ni uasi, huo ni uasi kabisa. Katika jina la Yesu nasema huo ni uasi. Waulizwe wale waliopewa connection ya kimungu, mbona wapo? Nchi hii bado watumishi wapo, muwaulize, wapo watu wanaisikia sauti ya Mungu wa Tanzania, wapo, hawajapotea. Hajaiacha Tanzania Mungu aliyeiumba. Kwa nini hamwaulizi? Mnajichukulia majukumu kuandamana, mnataka maafa, damu za watu zimwagike, ndio kafara zenu hizo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, sikubali maandamano, sikubaliani nayo. Huo ni uasi. Yaani serikali na vyombo vyenu vyote, tena ilitakiwa sio polisi mnawaonea. Hiyo sio kazi ya polisi hiyo. Uasi ni kazi ya JWTZ. Kwa nini mnawafundisha kule wale vijana? Wapeni kazi, wapeni na nguo zao zile zile za kijeshi, wazuie maandamano kama kuna mtu ataandamana pale. Tena waanze kushughulikiwa wale viongozi wao wale wa maandamano. Nchi haihitaji maandamano, nchi inahitaji toba, inahitaji maombi. Kwa nini msiwakusanye watu mahali pamoja? Mnaona kama viongozi waliita wakawa wanaongea na wanasiasa, wanawaelekeza jamani, hili jambo liko hivi, hili jambo liko. Sasa kuna watu wana network ya Mungu kabisa, wapo. Hii nchi bado ni mali ya Bwana, sio mali ya binadamu yote. Ndio maana uwe nani utakufa, uwe nani utakufa, utaiacha nchi hii, sio mali yako. Wangapi walikuwepo na hatuko nao? Wangapi tunataka wawepo na hawapo? Tuache uchizi bwana, tuache wenda wazimu. Nchi inamhitaji Mungu. Nchi ikishafika mahali pa uovu, mahali pa uharibifu, aulizwe mwenye nchi yake, aulizwe mwenye mali yake. Yupo, hajalala, hajasinzia, hajachoka. Mbona natuamsha usiku tumelala? Mbona atusemeshe? Unafikiri nini? Mbona natuambia habari hata wanaotakiwa wafe katika ulimwengu wa, na sasa hivi ni wazima, lakini anatuambia wanatakiwa wauawe katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ndio mwenye nchi yake, ndio mwenye watu wake, yupo. Na washauri viongozi wa maandamano, badilisheni mtazamo wenu, watafuteni watumishi wa Mungu walio hai, sio viongozi wa dini wa kawaida, watumishi wa Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi ikiwemo na Tanzania. Muwaulizeni hao, haya anayoendelea anasemaje mwenye nchi yake? Haya yanayoendelea mwenye nchi yake inaitwa Tanzania anasemaje? Mpate majibu kwao. Msijichukulie kila kitu tu ni kufanya fujo tu kila kitu. Sasa fujo mpaka lini? Huo ni uasi huo. Lilitakiwa jeshi la JWTZ la wananchi ndilo likazuia, sio askari hawa. Hawa mnawaonea, mnawapa mzigo mkubwa, mnawaonea. Huo ni uasi, kuandamana ni uasi. Kwa hiyo hayo ndio niliopewa kusema na wewe. Mwenye masikio umesikia, na ufanyie kazi. Namaliza. Asante Bwana Mungu wa majeshi, uliyeumba mbingu na nchi. Najua ujumbe huu umefika mahali pake, umeuleta kwa ajili ya makemeo na maonyo na makatazo na maelekezo juu ya nchi hii na kwa kanisa. Kila atakayesikia msaidie badiliko, mpe ufahamu wa kujua we upo. We uliyemtuma Musa Misri ndiye Weza kuiponya Tanzania na yote yasiyofaa, kama neno lako lilivyosema, Bwana asipoulinda mji, alindaye akesha bure. Maandamano ni bure, hayana msaada wa Tanzania, ni uharibifu. Na kuomba Bwana Mungu uliyeumba mbingu na nchi, kwa jina la Yesu, badilisha mtazamo huo wa uovu na uasi Baba, tukapate majibu yaliyo sahihi ya nchi yetu ya Tanzania kupitia jina la Yesu. Naomba Baba, ufahamu wetu ukarudi kwako na kwa kanisa na kwa watu wote. Amen.